Karibu, naitwa Johannes John. Karibu Love Life Coach, na naitwa Kocha Johannes, na leo karibu kwenye darasa hili. Inawezekana ni mwanadarasa wa mara ya kwanza umekuja kwenye channel hii ya Johannes John. Nawapenda sana. Hii ni Love Life Academy. Tunafundisha watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali juu ya maisha ya mapenzi, mahusiano na namna ya kuwarudisha ex zao na kuwa watu wenye furaha kwenye mahusiano. Lakini pia kama ni mwanadarasa ambaye unaendelea kila siku kwenye darasa hili, nakushukuru sana. Nasema zidi kutufuatilia kwa sababu maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini leo tuna mada nzuri ambayo tumekuja kuizungumzia. Mada ya leo tunaenda kuangalia kwamba ni bora uishi na mtu anayejua thamani yako na anayeweza kukuvumilia. Maisha yako ya hapa duniani, kwenye maisha yako ya mapenzi, yawezekana umeishi muda mrefu sana na mtu ambaye hajawahi kutambua thamani yako. Inawezekana umeishi na mtu ambaye hajawahi kukupa thamani hata siku moja. Umeishi kwenye mahusiano yenye mateso makubwa sana ambayo umejiona kama umetoka kwenye shimo, umeingia kwenye shimo refu na lenye vumbi kubwa sana. Yaani umetoka sehemu ambayo muda mwingine nyumbani kwenu sawa hali ilikuwa ni ngumu, lakini uliko kwenda sasa hali imekuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo imetoka kwenye kauli ya ndoa kuwa bora, imetoka kuwa ndoa kuwa ndoana au doa. Sasa ni kitu ambacho ni hatari sana kwamba kwenye maisha yako ambako umejipachika kuja kuishi maisha yako yote hapa duniani, ukute umeingia sehemu ambako hautofurahi. Nakupa uhakika kwamba usipofurahi au ukiingia sehemu ambayo hautopata furaha kabisa kwenye maisha, ina maana utakuwa ni mtu wa kuteseka, kulia, kuhangaika, na utakuwa ni mtu ambaye utavutia magonjwa yote makubwa unayoyajua. Iwe ni pressure, iwe ni kisukari, magonjwa ya moyo, mtindio wa ubongo, stroke, hypertension, kila ugonjwa wowote ambao unaathiri mfumo wa fahamu, unaathiri mfumo wa damu, unaathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, utakuathiri kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye unazalisha chemicals, unazalisha enzymes zenye chemicals au hormones zenye chemicals ambazo zinakuja kuathiri mfumo mzima wa maisha yako. Inawezekana unachukulia kitu simple kutokuwa mwenye furaha hapa duniani, lakini kile huwa kina matokeo makubwa ya kukufanya upoteze thamani. Kina matokeo makubwa sana ya kukufanya usifurahi na uteseke hapa duniani. Yana matokeo makubwa ya kuanza kukutengenezea woga na wasiwasi kwenye maisha. Ina nafasi kubwa ya kukufanya uzidi kushuka thamani na kupungua viwango vyako. Ulikuwa fanisi kazini, ufanisi utaondoka. Ulikuwa fanisi kwenye biashara, hiyo itaisha. Ulikuwa ni mtu ambaye una ujasiri, una uwezo wa kuwa mwanasiasa, una uwezo wa kuwa kiongozi, una uwezo wa kuwa mtumishi wa Mungu, una uwezo wa kuwa shehe, una uwezo wa kufanya kitu chochote kikubwa ambacho kinatimiza ndoto yako, lakini yale yote yataondoka kwa sababu umeshakuwa ni mhanga wa mawasiliano, I mean mahusiano. Nataka nikwambie kwamba inawezekana mahusiano unakiona ni kitu cha kawaida kidogo, lakini mahusiano mazuri yatakufanya uchumi ukue na afya iwe njema. Lakini mahusiano mabaya yoyote ya wako yatakufanya ushuke kiuchumi, ushuke kimaisha na ushuke kibiashara. Sasa ndo maana nakupa angalizo kwamba jitahidi kwa namna yote, tafuta mtu ambaye kwenye mahusiano yako asiwe ni mzigo, asiwe ni kikwazo, asiwe ni changamoto. Bahati nzuri kwenye darasa letu, kwenye shule yetu, kwenye institution yetu ya Love Life Academy, sisi tumejipanga na timu yetu kuhakikisha unapoingia kwenye mahusiano una uwezo wa kumanage vizuri, yawe na advantage kwako. Una uwezo wa kutengeneza system ya uchumi kwenye familia yako ambao utakuwa ni wa kuvutia na maisha yenu hayatatia huruma. Lakini una uwezo wa kuwalea watoto vizuri, wasije wakakupa stress hadi ukaichukia ndoa, ukayachukia maisha yako. Maisha yako hapa duniani hautakiwi kubeba mizigo ya watu wengine. Bora wasaidie waitatue mizigo yao kuliko kuibeba mizigo yao na kuja kutesa maisha yako. Inawezekana ni watoto wako, inawezekana ni mke wako, ni mume wako, amekuwa mzigo kwenye maisha yako, ambaye umebeba lile tatizo, umeweka kwenye moyo wako, umeweka kwenye kichwa chako. Sasa hilo halitokusaidia. Unapobeba tatizo ukaliweka juu ya tatizo, madhara yake ni kifo, madhara yake ni stress, madhara yake ni magonjwa.
Mbalimbali. Sasa leo nataka nikufundishe, acha kubeba tatizo lolote kwenye maisha yako. Beba ushindi, beba mafanikio, beba kibali, beba kitu kinachokutia moyo. Hata kama ni hali ngumu inatokea, anza kusema kwamba kuanzia leo nina hali nzuri, kuanzia leo ni tajiri, kuanzia leo nina mpenzi sahihi, kuanzia leo mahusiano hayatonisumbua, kuanzia leo ex wangu amerudi kwenye maisha yangu. Kile unachojitamkia kwa ujasiri, kwa imani na kwa ushindi na kwa kibali cha hali ya juu, hicho hicho ndio kitakachotokea. Ukijinenea leo mazuri, mazuri yatakuandama na utapata chochote unachokihitaji. Lakini leo ukianza kujilaumu, ukisema mimi sivutii, mimi sipendwi, mimi nachukiwa, mimi nadhulumiwa, naonewa, mimi si wa thamani, mimi sina sura, sipendezi, nataka nikupe uhakika utazidi kujishusha, kujipoteza, kujiaibisha na mwisho wa mwisho aibu ile itakupata. Usikubali kujilaani mwenyewe. Jitamkie baraka na milango yako ya kupata chochote hapa duniani itafunguka na utakuwa mwenye furaha na amani hapa duniani. Naitwa Johannes John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Asante sana, see you on the next lesson.